Mimi naitwa Babu Zembwela, majina mengi kabisa yakithibitisha uwajibikaji wangu katika jamii yangu, na nikiwa kama balozi wa Tatu Mzuka, mimi natembea kifua mbele sana. Imefika nyakati na wakati ambao unanipa mimi faraja kukaa mbele ya kamera hizi na vipaza hivi nikiwa na Asia na Musa. Bwana, we kama ulikuwa unachelewa chelewa shauri yako, hao wamebutua. Wamebutua yani. Wanaenda kuwaokoa wengine huko. Na igawanya milioni 20 hapa, 10 akiwa ameshinda Asia na 10 akiwa ameshinda Juma. Jina lako inabidi nitajitaje majina ya kiume, nachelewa kushika kuliko ya kike. Bada. Hao ni washindi ambao kila mmoja kwenye draw ameweza kujishindia shilingi milioni 10 yake. Na mimi leo kama balozi wa Tatu Mzuka, miela kede kede 1000 tu imeenda kubadilisha maisha yao. Cheza sasa na wewe. Namba kampuni ni ile ile 555111 na namba zako tatu za bahati zitaenda kubadilisha mfumo mzima kabisa maisha yako. Niite babu. Sasa wameanza kuniita babu Tatu Mzuka, wengine babu Miela. Mimi sijali. Kikubwa ni kuhakikisha kila Mtanzania tu anacheza Tatu Mzuka kwa kadri awezavyo kuweza kutimiza ndoto zake.
Naitwa Asia Isa Huseni, natokea Mbezi ya Malamba. Ni mshiriki wa Tatu Mzuka. Siamini. Ni mshiriki wa Tatu Mzuka, nimecheza mara nyingi, sio sana. Ila ndio hivyo, ni mshindi wa Tatu Mzuka, nimejishindia pesa taslim milioni 10. Ndio. Wakati napigiwa simu mwenyewe sikuamini kwa kweli. Yaani sikuamini kabisa. Kaambiwa mimi ni mshindi, sikuamini na mpaka leo niko hapa, kweli nimeamini. Tayari kuna zingine nishakabidhiwa zaidi. Kwa hiyo wenzangu nawaambia kwa tushiriki zaidi, mara nyingi mara nyingi, tusikate tamaa, ushindi upo na pesa ipo.
Kwa majina naitwa Musa Ngamema Elias, natokea Mbezi Malamba. Mimi nashukuru kwa kushinda Tatu Mzuka kwa sababu nilikuwa siamini kama kweli Tatu Mzuka ipo. Ila nilikuwa naamini kidogo kidogo kwa sababu niliwahi kushinda kidogo. Niliwahi kushinda 100,000, shilingi 15,000, 20,000, nikawa sikati tamaa. Yaani kwa hilo nikawa sikati tamaa, nikasema ipo siku tu Mungu atatenda. Siku ile kupigiwa simu na Zembwela au na yule rafiki yangu wa mwanzo kabisa, kwanza kuniuliza yale maswali, nikaona ni wale wale ambao ni matapeli siku zote wanapiga simu, nikawa nimempuzia kidogo, lakini kumsikiliza kwa mbali kwa umakini nikajikuta kama ananishawishi kidogo. Ifika stage akaniambia subiri hapo hapo, usikae, baada ya dakika 5 utapigwa na simu na mtu mwingine. Basi kuamini, nikaendelea, nikasema huyu bwana atakuwa wale wale tu, ngoja nitulie zangu. Kuja kuambiwa kwamba hapo ulipo umejishindia shilingi milioni 10. Kwanza niliruka vibaya vibaya sana, wala hata sikuamini, sikuamini kabisa. Nilijua kazi zangu ninazozifanya zinaweza kaza zikapungua ugumu kiugumu yani. Umeona?
Unafanya kazi gani?
Mimi dereva guta.
Guta.
Yeah.
Guta lile la matairi matatu.
Yeah, ndio.
Ndio maana tumesalimiana, nimesikia kidogo tofauti kwenye mkono.